Mama. Hapana, walinda amani wa mtosha. Tosha huyu hapa. Panda huku yulu. Mama, panda huku yulu hapa. Panda huku. Nikalie chini. Kala chini kwanza. Utawanyang'anya ile matelefoni.
Nyang'anya ile telefone ile wangu sikia yake mama.
Katika hayo tunawakaribisha mapadri wote waliokuja, kama vile padri mkubwa wa Misisi Abbé Cyrille, tumpigie mikono. Wengine ni mapadri wa hapa, tuko Padri Kalembo, Padri Guillaume Jorojoro, tupo hapa wote, tuwapigie mikono. Na wageni wengine wote waalikwa, wapenzi wa madhehebu zingine, wote walio hapa waliokubali aliko yetu, tuwapigie mikono. Na sasa tunamkaribisha padri atakayeazimisha ibada hii, tunamkaribisha aanze ibada. Karibu padri, karibu kwenu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na nyote. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale Uislamu tunasema asalamu alaykum kama wapo. Ndiyo, leo ni siku ya furaha sana. Nyuso zetu zimejawa na furaha kubwa sana. Kwanza kwa kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ndiyo Krismasi tunayosherekea. Alafu pia siku ya leo tunasherekea mwaka mpya na mambo mapya. Hivyo basi ninawatakieni heri ya mwaka mpya. Bonne fête. Vile vile siku ya leo tunaazimisha vitakatifu kuzaliwa kwake Bikira Maria mama yetu. Alafu tena siku ya leo tunayo zawadi pekee ya kumpokea mtoto wetu kati yetu, right? Si ndio? Sasa mimi ndio yule muya wenu, munione, ambaye mliyetangaziwa siku za nyuma. Anakuja akuje, anakuja anakuja, leo amefika na iko katikati yetu. Kwa hiyo kama uko hapa unakasirika, uko sehemu mbaya, tafuta sehemu ingine. Leo ni siku ya vigeregere na shangwe kubwa. Tusherekee lakini tusigombane. Pia siku ya leo ninamshukuru Mungu kwa zawadi ya upadirisho. Siku ya leo pia Tunaitwa sisi wote kusherekea kwa pamoja baraka zake Mungu ambazo alizotujalia. Tumemaliza mwaka na tumevuka mwaka. Kwa hiyo mwaka huu tunaoanza, tuanze kwa matumaini, kwa mapendo na kwa amani, ili amani hii ambayo huyu Yesu ambaye tunayemtangaza adumu na atawale kati ya mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kristo. Tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Luka. Siku zile wachungaji walienda kwa haraka Betlehemu, wakamkuta Maria na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipoona wakajulisha neno walioambiwa juu ya mtoto huyu, na wote waliosikia wakashangaa kwa maneno walioelezwa na wachungaji. Naye Maria akayatunza hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wachungaji wakarudi wakimtukuza Mungu na kumsifu sababu ya mambo yote waliosikia na kuyaona, na vile kama walivyoambiwa. Zilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika mbele ya kuchukuliwa tumboni. Tushangilie neno la Bwana. Wandugu, shalom. Shalom. Tumpigie Mungu vigelegele. Furaha iko. Furaha iko. Tumpepele Mungu kama furaha iko. Leo kama vile padri wetu mpya zawadi yetu ilituambia, leo ni sikukuu kubwa sana katika eklesia. Tunafanya sherehe ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Na pia leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu tunaanza mwaka mpya. Tulipata maji ya baraka. Padri alisema tuanze kontera zero. Yule mwenye iko na huzuni, maji ya baraka ilitumwangia ili tuanzisha upya. Haleluya! Na furaha ya tatu, Mungu alitutumia zawadi padri mpya. Parokia yetu siku ya leo ina furaha kubwa sana, inazaa tena padri mwingine ndani ya eklesia. Wakristo wa baraka, tumpigie Mungu mikono, tumpepee Mungu mikono.
Mulizala Bahamisi, mulizala ba Jean-Claude, mulizala wengine huyu wampakea, tumpapee kwanza padiri wetu. Furaha iko kubwa sana wandugu. Leo tusamee vitu yote, tuanza zero. Tuanza zero. Kwa sababu gani? Mnasikia ndani ya Injili wanasema Maria alipoona wachungaji walikuya kumwambia vitu vyote vyenye malaika aliwaambia kule, alishangaa. Na wanasema katika Injili anachunga vile vitu vyote moyoni mwake, alichunga moyoni mwake vile vitu vyote, na watu wanashangaa kwa vitu walisikia na vitu waliona. Mafundisho yetu ya kwanza itaanza pale, kuchunga vitu vyote moyoni kama vile Maria, na kuona na kusikia. Tutachunga nini leo? Tuliona muujiza wa Mungu. Padiri wa Katolika wanajua kama padiri iko sakramenta. Mungu anatuongezea ile sakramenta mu eklezia yote ya Mungu, tena kwa eklezia ya baraka. Furaha iko kubwa sana, tunapaswa kufurahi, kucheza. Leo iko siku ya huzuni. Mungu ametubariki, Mungu ametupenda, ametutumia Padri Joseph. Wandugu wapenzi, kumaliza masomo ya kipadiri, wale wanasomaka, ukishapata diploma unapupula ingine miaka 10 ya masomo, miaka 10 ya masomo ku universite, aisha kuwa daktari wa madaktari, miaka 10 ya masomo. Njoo bote mapadiri mko naona sakramenta ziko hapa hivi, mnaiona ifo kuichunga zawadi Mungu aliwapatia. Nasema leo iko zawadi Mungu alitupatia ya Joseph, na tuichunga moyoni kama vile Bikira Maria. Padiri ni sakramenta. Padiri anasoma misa, akisoma misa mwili na damu ina mkate na divai inageuka mwili na damu ya Kristo. Tunasadiki. Na tena anatuongezea ingine miracle. Tuna sababu ya kuimba, tuna sababu ya kumsifu, tuna sababu ya kusamehe vyote kwa jina ya Mungu. Tunapaswa kumbariki. Waliona nini? Wachungaji walienda ona Yesu, wakakuta maneno yenye malaika aliwaambia, mutamkuta mtoto analala pale. Maria alichunga ile yote moyoni mwake. Tafadhali tusitoke leo, mjue muujiza ya kwanza. Tunaanza mwaka mpya na mambo mapya na padiri wa mpya. Tupigie Mungu mikono. Bila wasi atatubariki mwisho wa ibada, atatupatia zamu pake. Haleluya. Sekre ya kiroho, wale wanapata baraka ya padiri za kwanza, sie bote tutazipata hapa. Baiko na neema za pekee, haiko hata mingi. Ni batu wa kiroho wanasema vile. Batu wote wenye wanapokea baraka ya padiri mwenye kinga anatoka mpake wa kwanza biko, maana sie bote tuko hapa tutazishota, si vile eh? Twende na mafundisho, tuseme kama wachungaji waliona Yesu na walishangaa vitu walisikia. Wachungaji ni watu wanachunga ng'ombe, nyama, tunajua hapana valer kwa wamoya watu. Mungu alipenda kuonesha unyenyekevu namna gani kwenda kuabudu, kusali mbele ya Yesu. Kwa wale wa kwanza walipata habari ni wale waliokuwa na moyo safi, ni wale waliokuwa maskini moyoni, ni wale waliokuwa wanyenyekevu, kama vile aliambia Maria, amewaangusha wakubwa chini ya viti vya enzi, amewapandisha wadogo. Wadogo ndio walikuwa wa kwanza walienda kumuona Yesu. Ave Maria. Maria alishangaa kuona ndi wachungaji walikuya. Sasa wandugu wapenzi, tukamate sura ya wachungaji mu Biblia, na sisi twende kwa haraka, twende kwa haraka kumuona Yesu na kuya kumisa kuona padiri wetu mupya. Tulisikia iko na kuya huko wenye walifanya safari mbali. Uichunge moyoni mwako zawadi uliona, ulikuwa bado hayaona, uliona.
Lakini kuko venye viko hapa viko naona, kwa sababu neno la Mungu inatuambia heri walio na moyo safi watafanya nini? Watamuona. Lakini kama una moyo safi utafanya nini? Unakuwa fanya teatre hapa, uache na kanisa itaendelea bila wewe. Hawezi kuya una moyo safi, ifo kuya na moyo safi juu uone miujiza ya Mungu. Ubarikiwe. Niwaambie Wakristo katikati ya juma nilikuwa nafanya misa pale, Bukristo kwenda mbinguni ça demande de prix. Ifo kujikatalia, kubeba misalaba yako, unyenyekevu, utaratibu. Sherti tuige mfano wa wachungaji, na kila mmoja wetu kama vile Baba Padri Joseph Ruyonja atakuwa iko mchungaji, iko ancien, atatuchunga, atachunga Wakristo, atakuwa na
Ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa kwa karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie rohoni mwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristu vitulinde ili tupate uzima wa milele.
Ishi vizuri zaidi kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Haleluya. Mimi ambaye mmeona amesimama hapa, mimi ni baba mzazi wa Padri Joseph pamoja na mama yake huyu anakuja hapa. Sisi ndo wazazi wake, Wafaransa wanaita biologique, wa damu. Sisi hatuna mengi na tunaweza kuwa na mengi ya kuzungumza, lakini tunaweza tukasema kwa hivi sasa tunayo furaha kubwa sana sana kwa sisi wote wa Kristo wa paroko ya Baraka, parokia ya Baraka. Tumepanda mlima na tumemaliza ule mlima. Leo mwakole mwakole tonge. Naweza nikasema upande wa Joseph sio mtoto wetu mmoja tu, tuna watoto wengine, tunao watoto wengine. Tunaweza tukasema tunao karibu 25 enfants vivants wenye kuwa uhai duniani wanaweza kuwa 20. Mimi ningeomba kwanza, mbele ya vingine vyote, tukae dakika moja ya kimya ya kumbukumbu, nitawaambia sababu. Basi ndugu zangu wa Kristo, kile nilichosema ya kwamba tukae dakika moja ya kumbukumbu ni kwa ajili ya wazazi wangu Sadik Alois, nadhani wamoja wanamtambua, na mama Mawazo Honorine, ndo wazazi wangu. Ile dakika moja ya kumbukumbu kwa sababu ambacho kile tunachokuishi leo kwa Joseph ni ndoto yao, na ile ndoto yao tumeisama leo. Wanasema walota ke imani kama merembi mtu sama wakati ndio Joseph. Sasa leo wale wazee wangu wawili walikuwa Wakristo wa Katoliki. Mama alikuwa mleja, baba vile vile alikuwa mleja. Hii ya Joseph ni matunda ya kazi walioifanya katika paroko ya Baraka. Na Joseph sasa naweza nikasema ni pongezi, tunapongeza sana Eglise Catholique, pongezi sana ile kazi ambayo baba aliitumika katika paroko ya Baraka, leo ndo matunda yake, ndo pongezi tumepewa na kanisa Katoliki. Tunasema tunashukuru sana tena sana, kwani wametukumbuka, kanisa Katoliki imetukumbuka. Kifupi ni hiki, baba yangu mzazi Sadik Alois ndiye aliyekuwa na wamisioneri kutangaza Injili katika teritwari ya Fizi. Baba alitembea na wamisioneri Katoliki bale ba Pere Blanc. Alikuwa ananiambia, mtoto wangu, mimi naitwa Venance, Kiza Venance. Venance, najua kila coin ya teritwari ya Fizi ambapo tulikuwa tunatembea na wapadiri, mimi ndio nilikuwa nawasindikiza. Yeye baba anasema.
Mheshimiwa Meya Makama, mapadri wenzetu, tuko na waheshimiwa wakubwa wa serikali, wakubwa wa jeshi, wakubwa wa polisi, nanyi wote waamini wa Kristo, amjambo tena. Sina kabisa maneno mengi isipokuwa kwanza kushukuru Mungu kwa yote, kwa jinsi mambo yote jinsi tulivyoanza na tunaimaliza. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru pia padri wetu aliyetujia, mtoto wetu na baba yetu.
Msisahau, msimuone juu kwa mtoto anakuwa baba. Padri maana yake baba, kwa hiyo ni baba. Tunamshukuru, tunashukuru pia jamaa lake waliomtolea, kwa sababu kila mara uwito ni tunda, kama vile walifasiria hapa, ni tunda la imani la jamaa. Sisi wote tumetoka ndani ya majamaa, kila padre anatoka ndani ya jamaa, ndani ya shirika, ndani ya parokia, na ni tunda kama vile aliyetuhubiria alituonyesha kama ni muujiza wa Mungu, ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo tunashukuru wazazi kwa maadibisho, kwa malezi, na tunashukuru pia kwa nipenda mnihurumie. Wimbo wanasemaka kama watoto anazivita taivelela na mimi najua ile. Kumbe wakati nilipresente mapadri nilisahau Padri simama, Padri Choma ni recteur pale.
Asanti. Baada ya kusikiliza neno kutoka kwa paroko, tuko pamoja na